Ilikwisha vunjwa, lakini kabla haijavunjwa ilikwisha kaa kikao na ikatoa maelekezo kwa wale wanafunzi 7 ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi, ambao mpaka sasa kesi zao zinaendelea mahakamani, wamefukuzwa shule kuanzia tarehe ya waliokaa kikao bodi ya shule. Na wanafunzi hao 7 waliofukuzwa shule, mkuu wa shule atasoma majina. Lakini vile vile kuna mwanafunzi mwingine mmoja juzi alipokuwa anakuja kuripoti, bado katika begi lake alikutwa tena na simu, afu alikutwa akiwa na kondomu. Inaonekana huwa mnabakana sana hapa shuleni. Sasa ole wenu, tuje tumkamate binti au tukamate we kijana. Kama hiyo ni haki yako ya kibinadamu, subiri shule yako ikishaisha utakwenda kuipractice hiyo haki. Kwa huyo wa 8 ambaye pia alikimbia kutoka juzi mpaka leo haonekani yuko wapi, na yeye amefukuzwa shule. Mmenielewa ndugu zangu? Kuna watu wengine mpaka leo bado hawajalipa ile hela, wengine wamelipa nusu. Wale waliolipa nusu na wale ambao bado hawajalipa kabisa nje na kundi hili, tumewapatia wiki moja nyingine, na kwamba tarehe 1 ya mwezi wa 11 wafike hapa shuleni. Kwa hiyo kutoka sasa hawataruhusiwa kuingia hapa mpaka tarehe 1 mwezi wa 11 2019, wakiwa na mambo mawili: barua ya kukiri kwa nini wamechelewa na kwa nini walifanya fujo, na jambo jingine wakiwa na hizo fedha wakiwa wamelipa. Kinyume na hapo sasa, bodi itakaa kikao tarehe 1 hiyo hiyo na kufanya maamuzi dhidi ya wale ambao hawajatoa fedha. Kwa hiyo naamini bodi itafanya maamuzi mazuri kwa wale wote ambao hawajalipa fedha. Lakini kuna kundi lile la vijana 14 wale ambao wengine niliwacharaza bakola hapa.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.